Katika tunapomalizia mwezi huu na siku zijazo, tutabahatika sana kuweza kupata mafundisho ya Paulo ambayo alikuwa anayandikia makanisa ya mwanzo. Tulikuwa tumesikia akiwa analiandika kanisa la Tesalonike. Sasa hivi kuna mafundisho ambayo analiandika kanisa la Korinto. Sasa kwenye kila barua au kwenye kila waraka ambao huyu Paulo alikuwa anaandika, alikuwa analiandika ile kanisa kwa sababu kulikuwa kuna changamoto. Kulikuwa kuna matatizo makubwa sana ambayo yalikuwa yamelikumba hilo kanisa. Na kati ya kitu ambacho Paulo anachosifika sana kama ni baba, kama ni mwalimu, ilikuwa ni namna yake nzuri ya kuweza kuyakabili hayo matatizo. Kwa mfano, mtu ambaye amefanya machafu mabaya ambayo yameshindikanika katika jamii, kanisa alikuwa amelianzisha, alijitoa sadaka, amekaa Korinto kwa muda wa mwaka mmoja na nusu akiwa anafundisha. Alipotoka tu huko nyuma, Wakorinto walifanya mambo ya ajabu, dhambi za ajabu ambazo hazijawahi kutokea. Sasa ni namna gani atakavyoweza kuja kuwasaidia hao watu? Ungekuwa ni wewe ungefanyaje? Sasa ndipo sasa anapotufundisha namna nzuri. Kanisa hili la Korinto lilifanya dhambi za ajabu sana, na baadaye mtakuja kumsikia anasema Paulo kwamba mmeingia katika dhambi ambazo hata huko mtaani, hata wapagani, hata shetani mwenyewe anashangaa. Anashangaa katika swala zima la mambo ya dhambi hayo. Dhambi zenyewe zilikuwa ni hizi kwamba baadaye walifika hatua vijana wakawa wanatembea na mama zao, wake za baba zao ndani ya kanisa. Dhambi chafu zimeingia ndani ya kanisa. Sasa namna gani atakaweza kuweza kulikabili hilo tatizo? Na kipindi hicho sasa, leo mlifahamu hili jambo. Kipindi kile cha kanisa la mwanzo ilikuwa ni kwamba ukiitwa Mkorinto, ukiitwa kwamba wewe ni Mkorinto ni tusi moja baya sana. Ukisikia mtu amesema Mkorinto, tusi moja baya sana. Nini? Tabia za Wakorinto zilikuwa ni chafu, haijawahi kutokea. Alikuwa mwanaume mmoja ukimuona amesimama, ujue nyuma yake ana wanawake wanne. Kulikuwa Korinto, kulikuwa kuna maeneo kulikuwa kuna mahekalu makubwa ya ajabu ambapo kama unatafuta mtoto, kama ni mwanamke, ukienda kwenye yale mahekalu unakuta kuna miungu ambayo imetengenezewa katika hali ya kiume. Nadhani mnanielewa. Kwa hiyo lazima uende ukawe nayo hiyo, alafu ndipo uje upate mtoto. Kama ni mwanaume na wewe mwenyewe pia unataka mtoto, kulikuwa kuna mahekalu makubwa ambayo yamewekwa kule. Kuna akina mama ambao wenyewe walikuwa wanasema kwamba wenyewe ni miungu ya kike kwa ajili ya kutoa baraka kwa ajili ya wanaume kuweza kupata watoto. Ndio hilo kanisa hilo. Sasa hao Wakristo wakajiingiza kwenye mambo kama hayo. Na ndio maana nimerudia kusema kwamba ilikuwa ukiitwa wewe ni Mkorinto ilikuwa ni tusi baya sana. Sasa Paulo atalisaidia namna gani hilo kanisa ambalo limeharibika, chafu linanuka? Ndio unaona sasa maneno yake yanakuja. Sasa hiyo pia ni fundisho kwetu sisi. Yule mtu ambaye kwenye familia, ndugu yako ambaye ameshindikanika, tabia zake ni chafu, huwa tunamwanzia namna gani? Tunaanza na gia namna gani? Paulo gia yake anaanza, anawasifia kwanza. Anaanza anajitambulisha mwenyewe. Paulo aliyeitwa kuwa mtume wa Yesu Kristo kwa mapenzi ya Mungu, na amemtaja Sostene kama ni ndugu yake. Anasema kwa kanisa lililoko Korinto, wale waliotakaswa. Kwa hiyo ameanza kwanza kuwasifia kwanza, akasema kwamba mmetakaswa. Mmetakaswa katika Kristo, mmetakaswa kwa damu ya Kristo. Amesema kwamba mmeitwa ili muweze kuwa watakatifu. Amesema kwamba mmeitwa muweze kuwa watakatifu pamoja na watu wengine wote. Anasema kwamba mmeitwa, mmepewa neema. Anasema neema Mwenyezi Mungu, amesema zimekuja juu yenu sana, ziko nyingi neema ambazo zinatoka kwa Baba wa mbinguni na kwa Bwana wetu Yesu Kristo. Sasa anaendelea anasema kwamba ninamshukuru Mwenyezi Mungu kwa ajili yenu, kwa neema zile ambazo mmepewa. Sasa angalia anapowapatia maneno ambayo ni mazuri, maneno ambayo ni ya faraja. Watu ambao wanawake karibia wanne wenye mambo ya ajabu ajabu, amesema mmeitwa kuweza kuwa watakatifu. Amesema mmejawa neema, mmebarikiwa kwa baraka zote za duniani na za mbinguni. Amesema kwamba hamkupungukiwa na karama, ingawa kuna dhambi, amesema kwamba mna karama. Tumsifu Yesu Kristo. Itusaidie katika swala zima la wale ambao ni wana machangamoto makubwa, namna ya kumwendea, mwambie tu ni mtu wa Mungu, Mwenyezi Mungu amekubariki, Angalia kitu kizuri alichokuwa nacho, mwambie una sura nzuri, mwambie una mguu mzuri, mwambie una nywele nzuri, wewe una karama. Unajua kabisa kama ni mlevi, mwambie una karama za ajabu, ni mcheshi. Yaani mzungumzie yale mambo ambayo ni mazuri, alafu baadaye unaanza kumleta huyu mtu, ukiona anafanya hivi, ujue kabisa anaanza kuja. Sasa anapokuja baadaye sasa ndio baadaye unaanza kwamba sasa hayo unayoyafanya hayaendani na zile karama ambazo Mwenyezi Mungu amekupatia. Ndio baadaye utamsikia Paulo anapoanza kuja kuzungumza, amesema kwamba nini, kitu gani mlichopungukiwa? Umepungukiwa kitu gani? Na karama zote hizo mpaka anakuja kufanya mambo kama hayo. Na karama zote mpaka anakuja hadi vijana wenu wanatembea na wake za baba zao. Imekuwaje? Sasa baadaye ndio anaanza kuja kulirekebisha hilo kanisa, na baadaye anasema kwamba ningekuja na viboko niwatandike. Mwishoni katikati hapo angeanza mapema kuwatukana na mai, wasingepokea hiyo barua. Sasa na sisi pia mara nyingine hatujapokelewa katika swala zima kuweza kuwarekebisha baadhi ya watu kwa sababu tulianza vibaya. Leo Paulo atufundishe tuanze vizuri. Msifie vizuri, muangalie, mzungumzie yale mambo ambayo ni mazuri. Taratibu taratibu huyu mtu atageuka na atakuja kuwa mzuri. Tumsifie Yesu Kristo.